Wakenya tulikuwa na mambo ya ball. Sasa hii tumeshatolewa ball kando. Sasa tumerudi pale. Watu wamanyane kwa siasa.
Kabisa.
Wamenyane kabisa. Nataka tumwambia Ruto alienda Japan, akienda Japan huko Wakenya pia wakatolewa. Sasa mechi tunajua ball inakuanga hivyo, kuwin na kulose. Ball unaweza lose leo hii, lakini next tournament uwin. Hizo tuwezi weka kwa moyo. Ni kama kifo.
Kabisa.
Mtu akisha kufa unapeleka kaburini, maisha inaendelea. Watu wetu wamejaribu kusema tu kweli. Mimi nicheza ball, ball ni uchungu. Na uliona walikuwa nalia. Ball unaisalia mbaya sana, hata ukwe mtu umetoa ndevu, ukwe mtoto mdogo, ukwe baba mzee ama nini.
Utalia.
Nataka kumwambia Murkomen. Alikuwa anasema Rigathi Gachagua akifika tu hapa anaweka ndani. Gachagua ako ndani ama ako kwa nyumba yake?
Kwa nyumba.
Na nataka kumwambia Gachagua sasa amekuja hapa, Ruto alikuwa amenona. Ndugu yangu ataanza kukonda. Kama nataka kujua Ruto ni muoga, mbona hakupanga mambo ya kwenda Japan kama Gachagua hajaingia hapa? Gachagua anaingia aende na Japan. It means anaogopa Gachagua. Dawa ya Ruto ni Gachagua. Gachagua ni kingmaker. Gachagua ni coach yetu. Ule mtu Gachagua atasema ni tosa. Hata kwa ndugu yangu amevaa overall, ndugu yangu ataingia kwa ikulu. Hata akisema kitu songa songa, nitaingia kwa ikulu. Kila mahali Gachagua atasema niingie, nitaingia because Gachagua has numbers, si mchezo. Na kitu nimerealize jana, nilirealize jana, ndugu yangu wa vijana, unaona vile bado tuko hapa, bado tutatumika sana na wanasiasa. Mtu anakupea pesa kidogo, uende haribu mkutano ya mtu, na we mwenyewe jiulize, wewe amekupea pesa ngapi inaweza change maisha yako? Amekupea 1,000. Wale watu walipewa 1,500 jana, wamekula wamemaliza. Leo hii watakula nini tena? Hakuna tena homecoming. Hatujui nani atakuja tena. Ruto atakuja kama mwizi. Ruto hizi endea homecoming. Utaendea Ruto homecoming, nani ataenda? Utalipwa. Ruto anaenda pale, anakuja kwa State House. Mimi nimeshangaa sana. Ukiona mavijana walipewa pikipiki. Kwani hii pikipiki ilipewa ya kuiba? Pikipiki walifaa kufanya hii kazi. Wakakuja wengi wanatafuta mtu. For example, Ngodho wa Mgodhe. Ngodho wa Mgodhe ni Mjaluo kutoka Siaya. Na ako na right ya kusema one term. Wewe pia uko na right ya kusema two term. Sasa mbona wewe kuje unipige because mimi nasema one term? Eh? Wewe sometime unapiga mwenzako na huna hata ID. Upigangi hata kura. Nataka kumwambia watu hivi. Walipiga Ngodhe wa Mgodhe. Eh? Saa hii sasa Ngodhe wa Mgodhe akikufa, bahati mbaya umefika mahali mbaya. Matanga inaenda tu Siaya. Iendi Central, iendi Ukambani. Matanga inaenda Siaya. Jaluo anatumika kuua Jaluo mwenzake. Ndugu yangu bado nataka kumwambia watu wetu tumetoka mbali. Umetoka Siaya, umetoka Kisumu, umetoka Migori, umetoka Homa Bay. Umepanda gari unakula kabla ufike Nairobi. Kabila ngapi peke yake ni wanakula kabla ufike Nairobi? Waluya wanakulanga nini? Nakuru. Jaluo kutoka Siaya na Kisumu unakula Nakuru. Mimi kini songa songa nakula Narok. Mkisii anakula Narok. Mtu wa Homa Bay anakula Narok. Wewe unakula sapa ndio ufike hapa Nairobi. Ama unakula lunch ndio ufike hapa Nairobi. Unataka kupigana na mtu, mbio ikitoka anaweza kimbia mpaka Kiambu. Akifika Utawala amefika kwao. Akifika tu hapa Utawala amefika kwao. Ako home. Na unapata kama Mkamba, yeye akifika tu Kangundo Road hapa ndugu yangu ako kwao. Ameanza kusema kanisa kanisa. Huwezi kumpiga. Lakini mimi je, ndugu yangu ndiye nikimbie, nimealise Bomet, nimekufa. Nataka kumwambia watu wetu, Ruto anajua mambo ya kudivide and rule. Na kama itakuwa hivi, itakuwa mbaya. Nataka kumwambia watu hivi, Gachagua akisharudi, Bwana Ruto atakonda. Ruto atakonda. Na one term is real. Ndugu yangu Ruto anaenda nyumbani. Ameanza kupigana na ma MPs. Oh, ma MPs fanya nini? Ma MPs fanya nini? Nataka kumwambia watu 2027 Ruto ataenda nyumbani na ataenda kabisa. Asanteni.
One goal, 1 million.
One term, no term. Mimi naye sipendangi mpira, lakini kenye imefanyikia Kenya leo hiyo venye wamechapwa imeniuma. Unajua mi hadi mambo ya mpira sifuatiliangi, hadi sijui kubet, lakini leo juu napenda nchi yangu ilibidi leo nitafute penye TV iko niende nione hiyo game. Ilikuwa Kenya versus Zambia.
Madagascar.
Ah, Kenya
Yes, Zambia.
Madagascar.
Zambia.
Kenya versus Madagascar, na tumeona venye game imeisha, lakini kwa hiyo game najua kulikuwa na ukora hapo ndani, kwa sababu ukiangalia venye Kenya ilikuwa inacheza, wanagongwa gongwa kidogo, wanaanguka, mpira inaingia goli, referee anasema sijui nini nini, ati haja kuna sheria zingine hapo, mara goli inakataliwa ovyo ovyo. Najua hiyo story wa Kenya, poleni sana, tujikakamue next time, lakini Kasongo Kaongo, hao watu wamejaribu sana, musiwache waende hivyo. Ulikuwa umewapromise one goal 2.5 million na bedroom kamoja, so jua hiyo pesa, hata kama mtu wapea 2.5 unaweza wapea hata tu ama hiyo 500,000 wasiende nunge, kwa sababu ni mzuri sana ukipromote talanta ya watu. Nataka Kasongo Kaongo ukimalizana na mpira ukuje kwa vijana wenye wako na nyota ya kudance. Hata mimi yeye hawa naweza dance, naweza nengua kiuno sana. Mkuje kwa vijana pia mimi nipate opportunity yangu hapo. Nimechoka kukaa kwa gunia, siku nenda siku rudi, nikichomwa na jua, alafu nikiingia kwa hii maneno ya Gachagua.
Yeye amesema na amefanya tukashindwa.
So Gachagua wewe, nilivenye nilikuwa nasema, Gachagua wewe ni laana kwa wananchi, na ninarudia tena, wewe ni laana na wewe ni insider.
Ni laana kubwa sana kwa wananchi.
Umekuja Kenya na mazinga ombwe na mikosi mbaya, umekuja na mazinga ombwe na mazinga panya na hizo takataka zote.
Yes. Yeah.
Unajua kiongozi akikataliwa na wananchi inamaanisha hata ulimwengu mzima inamkataa. Umekuja na mikosi mbaya, vijana wetu wakashindwa ball.
Yes.
Ukiwa US vijana wetu walikuwa wanaendelea wanacheza ball vizuri, one goal 1 million kwa M-Pesa.
Walikuwa na vizuri. Makofi, makofi.
Vijana wanaingia kufanya shopping, wanafanya maendeleo kivyao, lakini sasa umekuja na mikosi mbaya. Mi hiyo game najua kama Gachagua angekuwa US, ha vijana wetu wangeshinda, lakini juu huo mkabila amekuja na hiyo ukabila Promax yake hapa na hizo mikosi zake mbaya, umeona sasa hivi venye tumeanguka mahali pabaya.
Hapo umesema hapo.
Mfano, ukienda uoe yule mwanamke mwenye anakuanga na mikosi mbaya mbaya, unajua si kila mwanamke ni wa kuoa. Kuna mwanamke unaweza oa maisha yako iharibike. Ulikuwa unaendelea vizuri kuwa single, ukaoa huo maskini na umaskini inaanza kukukujia, unavutwa kazi, unakuwa na mamikosi mbaya mbaya.
Ashuku
So Gachagua pia amekuwa mikosi mbaya hapa Kenya.
Sawa sawa peana.
So wana football nawatakia mema. Kama kuna game ingine itakuja, mjikaze sana. One goal, 1 million, one term,